Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jitambulishe majina yako mawili, unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Rusma Ndosi na natokea Magomeni.
Nani umesema jina?
Rusma Ndosi.
Rusma, wewe umekuwa umechaguliwa na uchaguzi uliofanyika hapa kwenda Umra. Pengine nafasi hii kwako wewe, kwanza tukianza, wewe ulishawahi kufanya safari ya kwenda Umra?
Kwanza sijawahi kufanya safari ya Umra, japokuwa ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye malengo yangu kwa mwaka huu. Japo nilikuwa sijui naendaje, ila nilikuwa nimeandika kwenye malengo yangu kwamba mwaka huu inshallah kati ya mwezi wa 9 na mwezi wa 12 nitaenda Umra. Na nikasema tu Mwenyezi Mungu mwenyewe atanipeleka. Vipi? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, namswalia Mtume, naweka nia zangu hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikujua, hata nikiwa nakuja kwenye haya mashindano nilikuwa sijui chochote kuhusu kama kuna zawadi, kama nimekuja tu kama kuitikia Qur'an, kuifata Qur'an na kuitikia mwito wa viongozi wetu kuna jambo hili kubwa la Qur'an, kwa sababu mimi ni mtu pia wa Qur'an, napenda Qur'an. Kwa hiyo nikaona leo kwa sababu ni mashindano ya wanawake na mimi ni mtoto wa kike na ni mashindano ya wanawake na haya ni ya kimataifa, yanafanyika katika nchi yetu. Haikunihitaji sijui kuchukua ndege sijui kwenda wapi, lakini kuja tu hapa hivi ni mara moja kutokea Magomeni kuja hapa. Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kuwaunga mkono viongozi wetu, lakini kuiunga mkono Qur'an.
Pengine labda kuna watu wengi wamechaguliwa. Wewe umepata zawadi hiyo ya kwenda Umra. Kuna mwingine hapa kachaguliwa akapata zawadi ya gari. Wengine wamechaguliwa wamepata zawadi ya pikipiki. Wewe kama wewe, ikitokea yule aliyopata gari anakwambia mimi nakupa gari, wewe unipe hiyo safari ya kwenda Umra, ili wewe utalipokeaje?
Hapana, mimi kwa hii Umra siwezi kubadilishana na chochote. Kwa sababu hata wakati zinatajwa mwanzoni hizi zawadi, Umra haikuwa imetajwa mwanzoni kabisa. Ilikuwa tu imetajwa kuna gari, kuna bajaji, kuna simu. Kwa tukao sisi pale tuko tu tunajadili, mimi baba bajaji labda gari, bajaji. Huku mwishoni walivyotaja, walivyokuwa wanazitaja zote, na Umra. Nikasema kati ya gari na Umra, nikasema bora Umra. Tukawa tunasema, nikasema Allah, tunajiongelesha pale, Allahumma inni as'aluka umra, Allahumma inni as'aluka umra, na kumsalia Mtume, and imekuwa.
Na katika umati wote huu wa watu, wewe pekee ndio umeibuka kupata nafasi hiyo. Pengine labda wewe unajihisi ni mtu wa aina gani, yani katika umati wa watu huu wewe peke yako ndio
Kwanza siko peke yangu, walioshinda umra, waliopata umra ni watatu. Niko mimi na binti mmoja na kaka mmoja hivi Darwesh pale. Lakini pia kwa watu watatu kwenye umati wa watu wengi hivi ni jambo kweli special. Na najisikia special, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu sababu hapo ilikuwa ni really, nasema ni Mungu hapo anakuchagua.
Kuna mashindano ya aina mbili yanafanyika katika uwanja huu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaona kuna mashindano ya Sheikh Nurdin Kishki anayafanya, lakini limekuja hili jipya linafanyika hapa na hususani imebezi kwa wanawake tu. Pengine tofauti gani labda umeiona katika mashindano haya na mashindano ya Sheikh Nurdin Kishki?
Of course kwa sababu nimeshawahi kuhudhuria hayo ya Sheikh Nurdin Kishki na haya yale ni mashindano makubwa kwa Afrika, haya ni ya kimataifa, kweli lazima yanakuwa na utofauti. Nimependa documentary, wameonyesha kitu cha tofauti documentary. Mashindano yenyewe jinsi yalivyo, na kila mtu anayekuja kuulizwa anaulizwa maswali matatu. Na nilikuwa naambia wenzangu nasema majaji hawaridhiki kwamba umekosea, yani hawakuachi ukosee, wanakuuliza tena, yani wanakupa tena, wanakupa nafasi nyingine na nafasi nyingine. Hicho ni kitu cha tofauti. Haiwi kwamba umekosea tu alafu useme hasbuk sadaqallahu alazim, lakini hasbuk anakupa swali jingine, yani una nafasi ya kurekebisha na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho ni cha tofauti, lakini documentary. Lakini cha tatu ni hii, ule mfumo wa kutoa zawadi ni wa tofauti, alafu umewaleta watu pamoja, umewafanya watu, yaani unajua mtu akiwa anasikiza Qur'ani anakuwa serious, lakini pia wamechanganya, na ndio Mwenyezi Mungu yuwapenda hivyo kwamba walidhalika faliyafrahu, Na kwa hilo basi watu wafurahi. Kwa hiyo ile tu ilikuwa ni jambo la kijamii fulani hivi ambalo lilikuwa linafurahisha. Mtu anachaguliwa hajijui, watu wote wanacheka ukumbi mzima hivyo.
Kitu gani labda pengine, kwa sababu kwenye kizuri lazima kuwe ndani yake kuna kosa ambalo limefanyika katika mashindano haya. Toka umeingia hapa, kitu gani ambacho umekiona akija kwenda sawa, yani kwa wewe unavyoona, ili baadaye yanapokuja tena mashindano mengine BAKWATA waliopewa kusimamia matangazo mashindano haya, kipi waboreshe kuonyesha kuwa jambo linazidi kuwa kubwa zaidi?
Kweli sijaona tatizo kabisa, sijaona kwa kweli tatizo, labda mapungufu ni ya kibinadamu. Kitu ambacho natamani waboreshe kama kwenye kutoa hizi kadi, waruhusu kadi za kuscan, za online kuscan, lakini pia watoe, kwa mfano kama sisi kitu ambacho tumepata asubuhi, tumekuja mapema sana saa 11, alafu tumepanga gari foleni, tunajua tunaruhusiwa kuingia ndani, kumbe kila gari linaloingia ndani linatakiwa liwe na stika. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu walitakiwa tu wawe wameambiwa, yani kwa siku ile ingepunguza ile watu kukaa kwenye foleni pale ya magari muda mrefu. Kwa hiyo hiyo tu ni information tu, hiyo ni iwe tu mpangilio wa katika kuingia, ndio kitu tu cha kuboresha.
Ushauri wako sasa kwa hawa waliofanya jambo hili limefanyika hapa Tanzania, huenda mwakani tusiwe nalo. Je, unatamani kuliona hilo au nini unawashauri wafanye?
Mimi nashauri kwa hichi kipindi ambacho bado rais wetu ataendelea kuwa mwanamke, tunaomba mashindano yaendelee kuja Tanzania, kama ni miaka 6 ijayo yaendelee kuja Tanzania. Mimi ndio nitashauri hivi.
Basi shukrani.
Kwenye kuempower, unless kama kuna nchi nyingine itakuwa ina rais mwanamke, tunawapendelea kheri pia.
Pengine tutarajie kukuona siku moja na wewe ukishiriki.
Inshallah.
Basi tukushukuru dada.
Haya, asante sana.